Hii ni Wasafi News na hapa kama unavyoshuhudia ni utoaji wa tuzo ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo mkoani Manyara ambao wamelipa kodi vizuri na kwa wakati, na tuzo hii imetolewa katika ukumbi wa Good Life hapa mkoani Manyara. Sasa hapa meneja wa TRA mkoa wa Manyara anazungumza sababu ya kuwepo kwa tuzo hizo katika mkoa huo.
Lengo ni kuwatia moyo zaidi, lakini pia kuwapa hamasa walipa kodi wengine katika kuzingatia matakwa ya sheria za kodi kwa ufanisi zaidi. Tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa ujumla kwa kuwa mstari wa mbele katika kutupatia miongozo na maagizo mbalimbali yenye tija ambayo yamekuwa ni chachu katika shughuli za usimamizi wa kodi. Miongoni mwa maagizo ya serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yamejikita katika kuhakikisha kuwa tunasaidia katika kuendeleza na kukuza biashara za walipa kodi wetu, lakini pia kuhakikisha tunajenga maridhiano na mahusiano mazuri baina yetu sisi na walipa kodi.
Kwa upande wake mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo hapa anatoa vigezo vinne ambavyo vimetumika kuwatafuta wale walipa kodi bora wa mwaka katika mkoa huu wa Manyara.
Lakini kwa ufupi naomba nielezee vigezo vinne ambavyo tumevitumia kutambua walipa kodi ili kusiwepo na manung'uniko, mbona mimi simo, mbona hivi na kadhalika. Vigezo vyetu vinne ni vifuatavyo. Kwanza, kigezo cha kwanza, kiasi cha kodi ulicholipa. Kigezo cha pili, utunzaji wa kumbukumbu sahihi za kodi. Kigezo cha tatu, kulipa kodi yako kwa wakati. Sawa jamani? Na kigezo cha nne, kutoa ushirikiano kwa TRA pale inapohitajika. Mtu asije akalalamika akasema mimi mbona imekuwa hivi. Inawezekana umekidhi kwenye kigezo kimoja, lakini vigezo vingine hujakidhi.
Licha ya tuzo hizo kutolewa katika mkoa huo, hapa mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere anatoa wito kwenda kwa TRA.
Naiagiza TRA kuendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya wafanyabiashara juu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati na kwa hiari, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero zao na kuzitatua changamoto zao wanazokutana nazo walipa kodi katika biashara zao. Vile vile natoa wito kwa TRA kufanya kazi kwa karibu na walipa kodi pamoja na kuwashirikisha katika masuala mbalimbali yanayohusu kodi, hususani pale mnapofanya mabadiliko ya sheria za ukusanyaji wa kodi, kwani hawa ndio wadau wenu wakuu.